Kanipokea mume wangu na niko naye kwa mahaba yote, baba Latifa wangu, na sasa hivi hamna kwenda Matombo, hamna kwenda Mgeta.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio mbalimbali. Tupo hapa na mama bwana. Mama yake na Latifa. Huyu mama siku sio nyingi nyingi sana kulikuwa na ugomvi hapa na pale. Leo bwana tumebahatika kumkuta maeneo ya nyumbani kwake kabisa kwa mume wake. Nashangaa hapa labda kuna nini bwana. Mama, kwanza habari ya leo?
Safi.
Popoa.
Niko poa yani.
Vipi bwana, mbona huku sasa leo umeamua uje utulie huku?
Nimerudi nyumbani kwangu.
Utapokelewa?
Nitapokelewa, nipokelewe mara ngapi? Mimi niko nyumbani kwangu na mume wangu katoka hivi.
We, imekuwaje?
Imekuwaje hiyo vipi mpaka uniulize mimi mwanamke? Sasa unaniuliza imekuwaje nimerudije kwangu na wakati mimi mtoto wa kike? Au wanawake wengine si wapumbavu wasiokuwa na akili, hawajui kujiongeza. Wewe una akili moja inabidi uongeze na ya pili. Kwa kama mwanamke mtoto wa kike nimejiongeza. Nimerudi nyumbani kwangu tena nimepokelewa kwa mikono miwili na vigeregere juu.
Tuliongea na Baba Latifa kabla ya leo, akatuambia yeye yupo tayari kutoa talaka kwa sababu mke wake amekuwa msumbufu.
We ana jeuri hiyo. Ai, anaanzaje kwanza? Baba Latifa uwezo wa kunipa talaka kiukweli najiamini. Hana. Aliwatrendishia tu hivyo.
Kwa nini?
Najiamini mimi hawezi kunipa talaka kiukweli, yani uwezo wa kunipa talaka huyu bwana hana
Jinsi anavyokupenda.
kabisa. Ubichwa kwangu mie? Ai. Hana hata jeuri. Talaka kuitoa hawezi, na nimerudi nyumbani kwangu kwa mapana na marefu na enjoy na mume wangu, yani miraa kama yote sasa hivi na baba Latifa wangu.
Mama, wewe mlikuwa na ugomvi na Mama France, mmegombana sana na Mama France. Imekuwaje sasa hizi na kwanza wewe na Mama France mambo yanaendaje?
Mimi na mama France kiujumla ni sinaga mawasiliano naye. Na ule mume wake naye kaa kijitu cha Kongo kile.
Kivipi sasa wakati sisi tunajua siku zote mlikuwa
Wala mimi siwe na baba France. Mwanaume gani ana macho kama mamba?
macho kama mambo vipi na mtu ulikuwa unasema unampenda?
Kumpenda nilikuwa sio sasa hivi. Sasa hivi nampenda Baba Juma. Yaani mapenzi yamehamia huko. Yaani kule ametoka yamehamia huko, yani automatically. Kwa hiyo yule mwenye macho yake ya mamba, jicho lake linazunguka kila kona, akasimama huku anaona magharibi, mashariki, kaskazini. Mimi mtu kama huyo si mwezi kiujumla.
Kwa nini sasa mama kidogo unatuchanganya kwa sababu pale ulituambia wewe yule mtu kwanza uachane naye.
Baba France. Sio achana naye, nimezaliwa naye mimi yule. Wala hata sijazaliwa naye, tumekutana tu. Niliongelea hasira tu, mimi simwachie Mungu yule. Mimi simwache Baba Latifa, ndo nina uwezo wa kusema Baba Latifa siwezi kuachana naye, sio yule. Mbugira mbugira tu.
Ugomvi wenu na Mama France umeishia wapi?
Mama France mimi nimempuuzia tu mpumbavu yule mwanamke. Baada ya kaya hangaikie ndoa yake na kurupuka huko jana mke. Bani yule pale Mama France mimi ninachomlaumu kitu kimoja. Huwa mwanamke mwenzangu yule atumiagi akili. Yaani yeye linakurupuka tu, sijui mwalimu wake nani yule dada. Ana mwalimu akili. Sasa hivi kafungwa chekechea nyumbani kwake.
Kivipi?
Nasikia na vitoto vya shule balaa. Sasa sijui ndo analipiza machungu kwa staili hiyo.
Unamaanisha nini hapo kama sijakuelewa hivi?
Yaani ninachokimaanisha sasa hivi Mama France hasira yake sasa. Baada ya kuona mie tena mume wake sina, na yeye sasa anataka kumjibu mapigo mume wake, kaamua afungwe nasari nyumbani kwake. Wa vitoto na kwamba vinapishana kama vinaingia tuition. Ndio hivyo. Mimi niko kwangu sasa hivi najiria tu gari wangu kwa raha zangu, shida za kwake yeye. Mimi wala sijarogwa mtoto wa kike. Sio shida zangu.
Mama France sasa ameamua awe na vibente.
Na yeye pia sikamfuatisha mwalimu wake mama nani yule?
Mama Hadija.
Anaojida chuta ni Magonga.
Mama Salama kwa na vibente.
Walimu wa walimu. Si ndio kamfundisha naye apate tulizo la roho. Sasa ule si kumwagilia moyo, si kuchochea moyo na vile vitoto vya shule, sijui anafundishana nini.
Maajabu haya.
Na maajabu kweli.
Okay, wewe ulivyorudi nyumbani Baba Latifa umemweleza nini mpaka akakuelewa?
Yaani Baba Latifa kiujumla nimeongea tu mengi. Kwa sababu mimi mwanamke huwa nimetumia tu akili zangu za kuzaliwa nikaongeza na nyingine. Basi kiujumla ndo kama hivyo unavyoona.
Ndio mpaka ukarudi nyumbani.
Nimerudi na kanipokea nakwambia yani, usisubutu kukutwa na bwana Pepsi bwana.
Mimi natamani tuonane naye na yeye muwe wote hivi mnaongea wote kwa sababu siamini, kwa sababu alituambia kabisa bwana talaka inatoka.
Atarudi hapa na utamuona, tutakaa tutaongea.
Huyo bichwa kontena unafikia na mazira. Hana hata mazira baba wa watu, hana shida yule. Mie tu, lakini shida hana.
Kule tunajua umetoka kule ulikuwa na ujauzito ndugu yangu.
Ni kweli.
Vipi sasa atakuja kudai?
Wala mimba Baba Latifa, mimba ya nani?
France ajue kama na mimba yake.
Ana uwezo. Ana uwezo huo. Mimba ya mume wangu. Kitanda kinazaga haramu tu kari.
Wewe mama wewe.
Ndio mie huyo mama. Kitanda kizai haramu, mimba Baba Latifa, na Baba Latifa mzigo wake anaulea. Hivyo kaenda kutafuta chakula saizi.
Na anajua kama na mimba.
Anajua na asijue nini. Na kesho tunaenda kliniki, mimi na yeye.
Kuna limbwata lenye nguvu kiasi hicho.
Amna limbwata nani kwamba mwanaume anarogwa, mwanaume arogwi. Mimi nawaambiaga kila siku wanawake wengine wapumbavu, mwanaume arogwi jamani, mwanaume arogwi. Ubunifu wako tu. Inabidi mwanamke uwe kama msanii. Si unavyomwona Diamond jukwani anavotia vionjo, mara kafanya hivi basi na mwanamke naye vile vile tie vionjo.
Tie vionjo.
Sasa wewe kila siku
Mambo mazito.
mambo mazito, wewe ng'ang'ania tu hivyo hivyo, afu yatakukuta mambo.
Haya maajabu haya, kwa sababu tukiangalia yule mzee alikuwa na gubu fulani, wewe mwenyewe kipindi kile ukasema kabisa mimi bwana huyu mtu siachane naye, ana kichwa kama container.
Ni kweli, lakini kiukweli kumwacha Baba Latifa bichwa kontena langu mwenzako niko nalo kiukweli.
Kwa nini umwache?
Mwenye upala katre la nani la chips, mimi niko naye mume wangu maba sasa hivi buruburu, na sasa hivi atarudi hapa utamuona. Tuko wote, uje umuoji, umuulize kabisa taraka inatoka, atakujibu.
Lakini wewe ulisikia swala la talaka.
Nimelisikia na nikajua uwezo hana. Na ndio maana nikatoka nikaja. Kaniona mie tena naweza. Yaani huyu anaongeaga mimi sipo, akishaniona mie basi
Mtoto mweupe anakusifiaga.
atacha kunisifia tena. Wanawake wote hajaona, mie tu ndo mwanamke wake.
Mzee bwana anakoma bwana. Kama kweli amekupokea wewe, kweli anakoma.
Kanipokea mume wangu na niko naye kwa mahaba yote, Baba Latifa wangu. Na sasa hivi hamna kwenda Matombo, hamna kwenda Mgeta.
Mbona wengine ugomvi kidogo tu utakuta talaka.
Wanaume wengine wanakurupukaga na wanawake pia hatujui kujiongeza. Hivi mwanamke kwanza unaachaje kirahisi namna hiyo? Yaani hoja namba limekurupuka nataka kukupa talaka. Unapewaje talaka ovyo wewe mwanamke usiojiongeza wewe? Hey, jamani tusikurupuke tu talaka. Talaka ukipewa umeitaka. So unachukua tu talaka talaka ovyo ovyo. Yaani mimi sasa hivi mwanamke ati nimeachwa, nimepewa talaka, mimi namuona mpumbavu. Unaachaje wewe mtoto wa kike? Inabidi ujiongeze. Unapewaje talaka? Kwa mfano mimi Mama Latifa talaka nikipewa ujue nimeitaka. Nimeitaka mwenyewe talaka, lakini sipewi talaka ovyo ovyo.
Unajiamini sana.
Kabisa 100%, yani hapa 100 kwa 100.
Talaka itoke.
Haitoki talaka, labda nimeitaka. Ndio maana nikasema nikimtaka mtu nimemtaka, nikimchoka nikwambia niache. Lakini mazali sija kuchoka. Ai. Hapa hamna talaka, hamna nini. Yaani hapa mpaka yani Mungu ndo anatutenganisha.
Unampenda kweli?
Nampenda naye si ananipenda. Unaambiwa siku zote anaosemaje, anayekupenda mbandike, asiyokupenda unamchomoa. Sasa hivi Baba Latifa ananipenda na mimi nambandika tu upendo wangu.
Sasa kama mtu ana upendo wa namna hiyo, kwa nini unamsaliti?
Inatokeaga tu unakuwa kuna mapepo fulani anapitaga tu.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya upepo ulinipitia, ila chanzo ni yule.
Yule mama. Lakini Baba Latifa alikuwa hana kosa, kwa nini uliamua kufanya?
Na mimi mwenyewe pia sikuwa na kosa. Kwani mimi nilikuwa na kosa mpaka nikatiwa maziwa? Kama kosa ninalo sasa hivi kweli nilifanya. Lakini hapo mwanzo sikuwa na kosa.
Sasa Baba Latifa naye kwa nini asalitiwe?
Alijiachia achia sana naye na Morogoro huko.
Kaona ngoja umpe nafasi jamaa kidogo.
Si unaona sasa hivi karudi. Morogoro haendi tena.
Usuuze kidogo moyo.
Sasa nitakaje na kati damu inanichemka.
Nachemka si umri umeenda.
Sasa kama umri umeenda umefanyaje sasa? Kwa kama umri umeenda tena tembelea lini mimi wani hapa nilipo?
Au mafanikio bwana ni makubwa. Mafanikio ya kumrudisha huyu mzee, yani kurudi kwa huyu mzee na yeye akakupokea ni makubwa, kwa sababu tulitegemea atakekwaza.
Kuniacha kiukweli hawezi, na nimerudi kwa mume wangu. Yaani kiujumla sasa hivi nimerudi kwa Baba Latifa. Mapenzi yetu yani ndio kama tumeanzana jana mimi na mume wangu. Yaani kama tumeanzana jana. Penzi jipya. Penzi Mtoto wa kike kwa raha zetu.
Jambo kubwa lililolalamika baada ya wewe kurudi ni
Aliniambia tu, unajua mwanaume siku zote, kwa sababu Baba Latifa kama Baba Latifa mimi kwangu mimi wako sana sana tu ananiambia umechukulia hasira za ghafla, umeondoka, kwani umeniacha? Nikamwambia ndo kama hivi mume wangu sijakuacha, nimeamua nirudi. Basi mke wangu karibu hapa ndo nyumbani kwako, jisikie kama uko kwako basi. Tumefungua ukurasa mpya, tunalea familia yetu.
Nalea familia gani watu wenyewe wameshazeeka?
Ndio hivyo hivyo, ndio watoto tena utafanyaje sasa? Nitalea nyau. Nalea wao watoto wajukuu. Basi.
Ukimletea cha kimoja cha Baba France.
Baba France atoke wapi bwana? Mimi naweza kuwa na kijitu cha Kongo, kijitu kifupi kaa pipa, mimi cha nini sasa?
Mtu anaangalia hapa anasema mama huyu lazima kweli kuna dawa inatumika. Haijatumika dawa kweli?
Eti Baba France aje kuniharibia ukoo wangu. Mimi watoto wangu si unaona walivyokuwa wazuri. Au kanilete kijitu kuja kunichafulia mbegu yangu mimi. Japokuwa mume wangu ana bichwa kubwa, lakini watoto walifuata kwangu mimi. Nikachukua kile kijitu cha Kongo nikiweke hapa, kijitu kija kuniletea mtoto mikaa jadu. Aka. Sitaki.
Na Latifa unasemaje baada ya wewe kujitokeza?
Kwanza Latifa mimi sijaonana naye.
Unako kapo busy na mambo yake.
Yuko busy na mambo yake, sio mume wake kashatapikwa, sio kashacheuliwa, maana mimi hata sielewi mambo yao.
Mambo majoka hayo siku hizi uingilii sana, ulikuwa busy.
Mambo yao siyawezi, mara joka anammeza mtu. Hivi mtu kweli ukishamezwa, umetapikwa, wewe tena mtu matatizo hayo. Mimi ninamsubiria tu wala utapikwa tuone nini hatima yake.
Watu wanasema Mama Latifa siri yake nini? Mama Latifa siri yako ni nini? Watu tunaelekea mwishoni, tuambie kabisa siri yako ni nini kuishi na mwanaume vile unavyotaka wewe.
Yaani mimi kikubwa labda tu niwaambieni siri yangu leo. Yaani kiujumla mimi najiaminigi sana yani katika mambo yangu. Kwa sababu mimi ni mwanamke wa stetereshaji. Yaani kiujumla katika maisha ya mume na mke, mwanamke ni kujiamini kile unachokifanya. Na sasa hivi maamuzi yangu nikishaamua sasa hivi maamuzi yangu nataka nifanye hichi, basi naifuatisha mimi akili yangu ndio ninachotaka. Yaani kikubwa mimi najiamini yani katika mambo yangu, na pia huwa natumiaga akili nilokopo nayo hii naiongeza. Yaani mimi huwa najiongeza sana kuliko kitu chengine. Na hiyo ndo silaha yangu kubwa. Sasa mwanamke mwenzangu usiojiongeza basi umekuwa akili mbili ndio unakaa nazo hizo hizo. Ongeza ya tatu na ya nne.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako na tunategemea sasa hivi tumfuate Baba Latifa.
Baba Latifa atakuja muda si mrefu hapa.